Shalom shalom, watu wa Mungu popote pale ulipo, unapotusikiliza, upo ndani ya nchi ya Tanzania au nje ya Tanzania, nikukaribishe kwenye madhabahu haya ya Niko Shining Star ukiwa na Apostle Johannes na Pastor Jessica, ambao tunaingia kwenye sala ya mchana ambayo ni sala ya Baba yetu uliye mbinguni. Tunaenda kuisali mara 9 kwa imani na Mungu anaenda kufanya mambo makubwa. Ni sala pekee ambayo tumefundishwa na Bwana wetu Yesu Kristo. Ukisoma kitabu kile cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 9 mpaka 13, ametuelekeza ni namna gani tuombe, na maandiko pia anasema tukiomba katika kusali ndipo Mungu atajibu na kutupa yale matokeo tunayoyahitaji. Tupige magoti popote pale tulipo, tuombe kwa imani. Lakini baada ya kuomba nitakuelekeza maombi yako yawe vipi kupitia sala hii, kama unahitaji kupata matokeo ya maombi yako yote. Mamilioni ya watu ambao wanafuatilia sala hii saa 12 asubuhi, saa 7 za mchana au saa 9 za mchana na saa 12 za jioni, wanaona matokeo makubwa na Mungu anaonekana. Je, na wewe unahitaji hicho kitu? Basi usiache kufuatilia madhabahu haya na kuzidi kwenda na sisi kwa jina la Yesu. Tuombe kwa imani. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe makosa yetu kama nasi tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie majaribuni, bali tuopoe na huyo mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu na hata milele. Amina. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe makosa yetu kama nasi tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitie majaribuni, bali tuopoe na huyo mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe makosa yetu kama nasi tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitie majaribuni, bali tuopoe na huyo mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe makosa yetu kama nasi tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie majaribuni, bali tuopoe na huyo mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe makosa yetu kama nasi tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitie majaribuni, bali tuopoe na huyo mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Tupe leo riziki yetu, utusamehe makosa yetu kama nasi tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitie majaribuni, bali tuopoe na huyo mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe makosa yetu kama nasi tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitie majaribuni, bali tuopoe na huyo mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Tupe leo riziki yetu, utusamehe makosa yetu kama nasi tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, Usitutie majaribuni, bali tuopoe na huyo mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamee makosa yetu kama nasi tunavyowasamee na sisi waliotukosea, usitutie majaribuni, bali tuopoe na huyo mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen. Mtu wa Mungu, baada ya sala hii ya Baba yetu uliye mbinguni mara 9, nataka nikupe maelekezo ya kitu cha msingi au na namna pekee ya kuomba. Maana maandiko yamesema omba katika kusali. Sala ni ya Baba yetu. Maombi yako yajikite kwenye nini? Tunapoanza Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje hapa duniani kama huko mbinguni. Mungu anachokwambia lazima kwanza uanze kwa kumtukuza Mungu, kumuinua Mungu na kuomba ufalme wake uje. Kwa sababu ufalme wa mbinguni ni ukoje? Una sura gani? Una muonekano gani? Tunapozungumzia ufalme wa Mungu una vitu hivi. Kwanza kuna rais au mkuu wa nchi au mfalme ambaye ni Baba yetu wa mbinguni. Kwa majina yake najua tunayajua. Anaitwa Yawe, anaitwa Niko, anaitwa Yahu, anaitwa Jehova, anaitwa Elohim, anaitwa Eloi. Kwa hiyo ni majina mengi sana ambayo anayo na tunaweza tumtambue kwa namna tofauti tofauti, na alijifunua kwa watu tofauti tofauti. Lingine pia Mungu Mwenyezi, Mungu wa Ibrahimu, Isaac na Yakobo. Baada ya hapo, kutoka kwenye upande wa rais, ina maana kuna waziri mkuu. Waziri mkuu ni Yesu Kristo ambaye ni kiongozi wa shughuli zote za serikali ya mbinguni. Baada ya hapo tuna Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni magavana. Roho Mtakatifu tunasema ni wabunge, maana ni wawakilishi wa mkuu yule kwa watu tofauti tofauti. Ndio maana bunge huwa linamwakilisha kila raia. Kwa hiyo na Roho Mtakatifu yupo kwa kila raia yeyote aliyejisajili kwenye ufalme wa Mungu, yaani aliyempokea Kristo kiongoza akamwamini, ambaye yeye ni mshiriki au ni mtawala wa shughuli zote za duniani au za mbinguni. Lakini pia tukitoka pale tuna baraza la mawaziri, kuna wakuu wa mikoa, kuna wakuu wa wilaya, kuna makatibu tawala, kuna viongozi wengi hadi tunapofika kwenye balozi wa mitaa. Hao ndipo tunaona malaika. Na malaika wamegawanyika katika makundi tofauti tofauti. Kuna mashelafi, kuna makerubi, kuna malaika wakuu, malaika wa kawaida, kuna malaika walinzi, kuna viti vya enzi, kuna mamlaka, kuna roho. Hizo zote tunazijumlisha kwenye watendakazi wa ufalme wa mbinguni hapa duniani. Ndio maana tunapokuwa hapa duniani, Mungu hafanyi kazi. Yeye ni mfalme. Yesu hafanyi kazi. Wabunge wao hawafanyi kazi, ila wanakuwa kwenye vikao vya kujadili na kuweka mipango. Ndio maana ukisoma kwenye kitabu kile cha Mwanzo 1:26 anakuambia na tumfanye mtu kwa mfano wetu. Ina maana lilikuwepo ni jopo la Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho. Sasa wakaamua. Kwa hiyo wanaokuja kuhakikisha zile shughuli zote zinafanya kazi, ina maana ni malaika. Ndio maana tunaona malaika kazi yao ni kuwahudumia watakatifu wanaompokea Kristo na kumwamini. Ndio maana tunaangalia Yesu mwenyewe anahudumiwa baada ya kuongozwa na Roho. Roho yeye ni mfalme, Yesu ni mfalme, Bwana ni mfalme, ila watenda kazi ni jeshi la malaika na jeshi la mbinguni. Kwa baada ya kumtukuza lazima umwombe riziki, mwambie akusamee maovu yako yote na wewe usamehe, lakini pia lazima umwombe Yesu Kristo akusaidie kukuepusha na mabaya, tamaa, mawazo mabaya, fikra mbaya. Baada ya kupata hayo na kumwomba kile unachokihitaji, Mungu akupe riziki na mkate wako wa kila siku, lazima umtukuze Mungu. Kwa Mungu anahitaji kumtukuza kwanza na kumaliza naye. Yaani yeye ni Alfa na Omega. Nikiwa na maana gani? Kusoma kitabu cha Zaburi 104 anakuambia ingieni malangoni mwake kwa kushukuru, nywani mwake kwa kusifu. Kwa hiyo maisha yako ukijua sala hii ukawa unaizingatia kwa Kuomba maombi sahihi. Mimi nakupa uhakika, nimeona ushuhuda, mamilioni ya watu wanashuhudia, na wewe utakuwa ni ushuhuda wako. Lakini pia baada ya maombi hayo, hakikisha unamshukuru Mungu na kuomba rehema. Maisha yako bila kuomba rehema na kumshukuru Mungu yako njia panda. Wengi wetu huwa tunapenda kupuliza perfume, hatuko tayari kuoga. Kuoga ni kuomba rehema na kumshukuru Mungu, lakini kupuliza perfume ni kuwekewa mikono na kuombewa. Kwa hiyo bila kuacha maovu, hata uombewe vipi, ina maana yale maombi yote yanageuka takataka na vumbi na harufu mbaya. Maisha ya mwanadamu lazima abadilike. Soma kitabu cha Isaya 1:1 mpaka 19, atakwambia mtaomba maombi mengi hatosikia, mtafunga, mtakesha, mtafanya kila kitu hatosikia. Lakini anasema jioshe, jitakase, acha kutenda mabaya, takeni hukumu kwa haki, wasaidia walioonewa. Alafu ukifanya hivyo, hata kama dhambi zako zilikuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa nyeupe kama sufu. Hata kama zilikuwa nyekundu kama damu, zitakuwa nyeupe kama theluji. Anakuambia ukikubali na kutii utaokoka na utakula mema ya nchi, lakini ukikataa na kuasi utaangamia. System hii ya maombi itakusaidia sana na utaanza kumwona Mungu akitembea na wewe. Lakini pia nikukumbushe ratiba, usiache kuomba Baba yetu uliye mbinguni mara tatu, saa 12 asubuhi, saa 7 za mchana au saa 9 za mchana, lakini pia saa 12 za jioni. Lakini pia usiache mfungo wa kila siku kwa wiki mara tatu, siku ya Jumatatu masaa 9 au 12, lakini Jumatano masaa 9 hadi 12, lakini na Ijumaa masaa 9 au 12, Mungu atakavyokuongoza au Roho Mtakatifu atakavyokuongoza. Lakini pia usiache kutuma maombi 12, lakini pia usiache kuhusika kwenye madhabahu haya. Kama unahitaji kuombewa, kama unahitaji kushauriwa, kama unahitaji vitabu, kama unahitaji kumwona Mungu akifanya jambo kubwa. Viwete wanatembea, viziwi wanasikia, vipofu wanaona. Watu waliokuwa hawawezi kupata miujiza, kutembea juu ya maji, kufanya mambo makubwa, yote yanawezekana. Kumbuka mchawi yeye anaweza ingie ndani ya nyumba yako bila hata kubisha na husijue. Sasa wewe mtu wa Mungu, nguvu hiyo ya Mungu imeenda wapi? Na wakati Yesu alikuwa anaweza hicho kitu, anatembea juu ya maji, anakausha mtini, anahamisha chochote. Kwa hiyo nguvu hiyo hiyo inaweza kutokea hata kwako. Maana Mungu amesema, Yesu mwenyewe baada ya kuondoka akasema, kabla ya kuondoka akasemaje? Kwamba yeyote anayeniamini mimi na kuziamini kazi nilizozifanya, na yeye atafanya kazi kubwa zaidi, maana mimi naenda kwa Bwana. Kwa hiyo anayefanya kazi ni yeye mwenyewe kwa nguvu za Roho Mtakatifu hapa duniani, kwa usaidizi wa malaika. Mimi nataka nikwambie, ukizidi kufuatilia madhabahu haya, ukizidi kufuatilia mafundisho haya, utaanza kuona mambo makubwa. Kumbuka Yesu anamwambia Nathanael, anakwambiaje? Kumbe umeona hili umeniamini, basi utayaona mambo makubwa. Na mimi nikwambie, ukizidi kufuatilia na kuwa mwanadarasa kwenye madhabahu haya, utayaona mambo makubwa, miujiza mikubwa, ishara kubwa, maajabu makubwa. Na hayo yote mtenda miujiza ni Bwana wetu Yesu Kristo. Mungu akupe neema. Nataka niwape pasta hapa awasalimie na tufunge kipindi chetu, na Mungu awape baraka. Karibu sana.
Amina. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe, mpendwa msikilizaji wetu, mtazamaji wetu unayetutazama katika kipindi hiki cha sala ya mchana. Napenda kukushirikisha baraka hizi, napenda kukushirikisha maombi hii. Usikose kufuatilia sala hii, usikose kuomba sala hii kila siku asubuhi saa 12, saa 7 mchana na jioni saa 12. Mungu awabariki sana. Nitaenda kuachilia maombi kidogo. Baba mtakatifu, mtakatifu, Mungu wa Nazareti uliye hai, mfalme wa wafalme, Mungu wetu uketie mahali pa juu palipoinuka, ninakushukuru kwa ajili ya watoto wako hawa Bwana. Ninakushukuru kwa wanawake wanaofuatilia kipindi hiki, kwa wababa, wadada, watoto. Baba ukawabariki. Baba, ninaachilia neema na kibali juu yao. Baba, ninaachilia utukufu na nuru ikangaze juu ya maisha yao. Wakauone mkono wako Bwana. Pale walipokuwa hawawezi wakaweze Bwana. Pale walipokuwa wamekata tamaa wasikate tamaa Tena nuru yako, neema yako, kibali chako kikaangaze katika maisha yao. Baba Mtakatifu, Mungu wetu mwema, Mungu mwaminifu, ninaamini uko pamoja nao kupitia sala hii. Bwana, wameuona mkono wako kupitia sala hii, wameziona baraka zako, mbingu zimefunguka juu yao. Bariki familia zao, bariki watoto wao, bariki kazi za mikono yao, kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Amen. Asante. Asante sana. Bila shaka neema kubwa umeisikiliza, imeachiliwa na mtumishi wa Mungu Pastor Jesca, ambaye Mungu amempa neema ya kuweza kuwaombea mamilioni ya watu kupata ufungulivu, kubarikiwa, kuinuliwa, watu kupata miujiza kuliko kawaida. Kwa hiyo ni neema ya pekee leo tumeamua kuhusika naye na pia amehusika kwenye maombi. Tutakuwa tuko naye, lakini pia atakuwa akifundisha. Mamilioni ya watu wataona mambo makubwa kwa sababu Mungu amempa neema kuliko kawaida. Sifa, heshima na utukufu viende kwake Mungu wa mbinguni, ambaye yeye anatulisha chakula chake cha kila siku. Na mimi ni waase, lakini pia niwaombe msiache kufuatilia madhabahu haya, msiache kumpenda Yesu Kristo, Roho Mtakatifu na Baba yetu wa mbinguni na malaika zake. We love you. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.